Zaburi 119 mstari wa 155 anasema, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi nini? Amri zako. Wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Ninapata picha fulani ya kwamba tukitaka tufufuliwe Yesu akija mara ya pili, shika amri za Mungu, fuata kweli ya neno lake. Kwa nini? Kwa sababu wapo wanadamu leo chini ya jua hawapendi kujifunza amri za Mungu. Wakati mwingine tumesema amri za Mungu ni 10, ni sawa, lakini tumesema zimebadilishwa kwa sababu tumetaka iwe hivyo. Kuna mamlaka imetaka kubadilisha, tukasema ni sawa, imebadilisha, lakini bila kujua ya kwamba Mungu habadiliki, na hata hayo mamlaka yatahukumiwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu hakuna mamlaka yaliyo ya juu kuliko Mungu muumbaji asiyepatikana na kifo. Hakuna mamlaka yenye uwezo wa kugusa amri za Mungu ikawa salama chini ya jua. Hakuna mamlaka yenye uwezo wa kupambana na Mungu chini ya jua, maana Mungu ni mfalme wa wafalme, ni jemedari wa wafalme wote. Bwana asifiwe. Na hata yule aliyepunguza amri za Mungu akaongeza haingii mbinguni. Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 4. Soma, soma. Halafu turudi kwenye fungu letu. Mithali 30 mstari wa 4 anasemaje? Sikiliza kwa makini. Mithali 30 mstari wa 4. Hakuna unafuu kwa mwanadamu anayesema nimepunguza, nimeongeza, nitakuwa salama. Huwezi kuwa salama. Maandiko yanatupa picha fulani. Nitaanza mstari wa 5, 4 mpaka nitaanza 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umaarufu. Umwongo, mwongo. Waongo hawataweza kuingia katika ufalme wake. Yesu akirudi, waongo hawatafufuliwa. Na mwongo ni yule anayepingana na Mungu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Wewe unasema shika kitakatifu siku ya nini? Ni mwongo. Mungu anasema Sabato. Biblia unatembea nayo inakwambia Sabato. Wewe unasema hapana, mimi naenda Jumapili bwana. Mwingine anasema hapana, hata Jumatatu bwana. Usipambane na Mungu rafiki yangu. Mungu atakuja kama moto. Leo hii amejifunua kwetu kwa sura ya upole na upendo. Siku atakapokuja anakuja kama mhukumu. Leo una nafasi, tengeneza maisha yako. Baba yako hakupeleki mbinguni, mchungaji hakupeleki mbinguni, wala kardinali, wala padri, wala nani, wala shehe anakupeleka mbinguni, ni Yesu Kristo peke yake. Tembea katika ramani ya kweli, tembea katika neno. Yesu akija tutaenda mbinguni. Ni kweli inatuweka huru. Lakini kitu ambacho kinaniogopesha ni jambo moja. Ile Mithali ya 28 mstari wa 9 inanipa shida. Alafu turudi kwenye fungu letu. Anasema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hapa ninapata shida. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, Mithali 28:9. Sala unaikataa, sheria unaikataa, kujifunza Biblia huitaki, lakini mambo mengine unayataka, lakini mambo yanayohusu wokovu hutaki. Hata sala yako ni chukizo. Sheria ya Mungu unaikataa. Ukiambiwa amri imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka, unasema hiyo ni ya kizamani. Ukiambiwa haya unaruhusiwa kuua, unasema hapana, kuua sitaki. Unataka kuiba, we kuiba sitaki. Lakini sizungumzie hayo, nataka kuambia jambo moja wapendwa. Yesu atakaporudi, wale ambao wamekubali kutembea na Mungu, hao hata kama wamekufa watafufuliwa kwanza. Waliokataa, je, itakuwaje? Kitabu hiki tunamalizia mafungu yetu. Yohana ile 5 hatujamaliza, mstari wa 29 hatujamaliza. Anasema wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima ndio, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa nini?
Wa hukumu. Kwa hiyo kuna fufuo mbili, waliofanya mema Yesu akija wanafufuliwa, huo ni